Tuna ripoti hapa katika mtaa wa Muriet kwenye kata ya Sokoni One jijini Arusha, ambapo ni nyumbani kwa marehemu Johnson Josephat maarufu kwa jina la Soni, mkazi wa kata Unga Limited jijini Arusha, ambaye alifariki dunia Septemba 23, 2024 wakati akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha ya Mount Meru. Taarifa iliyotolewa na jeshi la polisi inasema kwamba walifika kwa ajili ya kumkamata mtuhumiwa huyo kuhusiana na tuhuma za kuvunja store na kuiba. Na jeshi la polisi linasema kwamba wakati wa ukamataji askari alifanikiwa kumvisha pingu mkono mmoja, lilipojitokeza kundi la watu na kumshambulia askari kumzuia mtuhumiwa huyo asikamatwe na kufanikiwa kumtorosha kwa kutumia pikipiki.
Mimi naitwa Stefano Raymond Gumbo, ni jirani rafiki wa maeneo yale wa marehemu pia. Kwa taarifa nilikuwa nimeipata kwa sababu siku hiyo sikuwepo, lakini nilivyokuja kwa taarifa kwa watu ambao walikuwepo maeneo hayo, wanasema kwamba kaka yetu alipata matatizo, kwamba kuna watu walikuja ambao walizaniwa kama ni maskari kwa kuwa walikuwa hawajavalia jezi za serikali. Hivyo kukawa kuna mvutano wa hapa na pale juu ya kwamba ule mtu akamatwe, lakini baada ya hapo ndugu yetu akawa ameondoka, ametoka kama anaelekea nyumbani, lakini wale watu walienda nyuma yake wakampiga. Baada ya kumpiga ndipo mauti ukamfika, kulingana na watu waliokuwepo walivyoshuhudia, kama walivyotoa ushahidi wale watoto wa marehemu na watu wengine ambao walikuwepo siku hiyo. Sikujua sana, lakini kwa wale waliofika mochwari walisema kwamba mwili ulikuwa upo, lakini hujaonekana kama una majeraha makubwa sana, lakini haijafahamika sana kifo, labda kama alikuwa amepata maumivu ya ndani kwa ndani, kwa sababu hatujaipata bado ripoti ya madaktari kuidhinisha zaidi kwamba ni kitu gani ambacho kilimkuta kaka yetu. Tulikuwa tunatarajia kwamba atazikwa maeneo ya hapo shule ya Edmundi, hapo kwa eneo lake, kama familia walifikiria kuzikwa hapo, ndivyo vitu tunasubiria kesho asubuhi kwenda kumzika.
Watie moyo ndugu zetu ambao wamefikwa na msiba huu. Neno la Mungu linasema ya kwamba tusiwe na huzuni kama watu wasiokuwa na matumaini. Maadamu matumaini yetu yako kwa Kristo, yako kwa Mungu, tuendelee kumtazama yeye, tuendelee kumwangalia yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukimwangalia yeye atakuwa faraja ya kweli kwenye maisha yetu. Tukimwangalia yeye atatushika kwa mkono wa kuume wake, atatusaidia. Tusitafakari jambo lingine lolote hichi kipindi kigumu. Nazungumzia sana wale ndugu wa karibu ambao wamefikwa na msiba wa ndugu yao, kwamba katikati ya mazingira ya magumu ya msiba tumtafakari Mungu tu na wala tusimtafakari mwanadamu. Kwa sababu ukimtafakari mwanadamu siku moja naye atakufa kama vile ndugu yetu alivyokufa, si ndio? Tumwangalie sana nani? Mungu ambaye ametupa sisi kupumua, ambaye amekupa wewe neema ya kuja na kukimbilia ndugu zetu hao ambao wamefikwa na huu msiba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Si yake anasema wala uovu hautamuokoa yule aliyeuzoea. Ndugu zangu, dhambi unayoitenda haiwezi kukuokoa siku ile ya kufa. Na bahati mbaya sana, kitakachokutangulia siku ile ya hukumu ni matendo, ni mambo yale ambayo uliyafanya huku duniani. Hayo ndiyo atakayo kukutangulia. Uovu hautakuokoa siku ile utakaposimama katika hukumu. Kitakachokuokoa, ulitenda nini ulipokuwepo hapa duniani. Haleluya. Kile ulichokitenda ndicho ambacho kitakuokoa, lakini pia ndicho ambacho kitakuangamiza. Mungu amekupa neema ya kuishi. Ishi ukihakikisha ya kwamba unayafanya mapenzi ya Mungu. Ishi ukihakikisha ya kwamba dhambi inakuwa mbali na wewe. Ishi ukiwa mtu wa ibada. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Inapofika wakati wa kwenda kanisani, nenda. Inapofika wakati wa kazi, fanya kazi. Maisha ya hapa duniani ni kama upepo tu. Maisha ya mwanadamu ni kama upepo. Ni kama vile moshi. Unauona huu hapa, lakini baadaye huoni tena. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo dhambi au uovu hauwezi kukuokoa siku ile ambayo utakufa. Hivyo basi, jitahidi kutenda matendo mema. Jitahidi kushirikiana na jamii. Jitahidi kushirikiana na majirani. Jitahidi kuwa mtu wa ibada, kila mmoja kwa dini yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uovu hauwezi kukusaidia. Dhambi haiwezi kukusaidia. Kitakachokusaidia wewe ni pale ambapo unaishi ukiwa una mahusiano mazuri na huyu Mungu ambaye amekupa neema ya kuwepo duniani na mpaka leo unaishi na mpaka leo unapumua. Hivyo basi niwatie moyo na kuambia kwamba tusitafakari sana jambo hili ambalo limetokea katika nyumba hii.
Tumtafakari Mungu kwamba kama ndugu yetu ametangulia, siku moja na mimi nitakufa, si ndio? Siku moja na wewe utakufa. Tafakari, hivi nitamalizaje safari yangu? Utamalizaje safari yako? Hicho ndio kitu ambacho unatakiwa utafakari. Ukijitahidi sana kutenda matendo mema, na Mungu alibariki neno lake. Amen. Baba Mungu wa mbingu na nchi, tunakushukuru. Tunasema asante kwa sababu wewe ni mwema. Tunajua ya kwamba vifo na misiba inapotokea tunaweza tukaongea mambo mengi. Lakini Mungu wa mbingu na nchi, umetukumbusha leo katika neno hili la jioni la faraja kwa ajili ya mji huu, ya kwamba hakuna mwanadamu yoyote chini ya jua ambaye Bwana wa majeshi anaweza akazuia roho yake asife. Na umetufundisha ya kwamba unapofika ule siku ya kumchukua mtu, ile siku ya msiba, mwanadamu hawezi kuzuia kwamba yeye asife. Maana umesema ya kwamba sisi ambao tumezaliwa na mwanamke, siku zetu za kuishi si nyingi. Maisha ya mwanadamu yamejaa taabu, yamejaa mambo mengi ambayo ni magumu. Lakini katikati ya changamoto na mambo mengi magumu tunapokuwepo hapa duniani, umesema tuishi tukikupendeza wewe, kwa sababu Yesu Kristo uliushinda ulimwengu, na kwa sababu hiyo nasi tunaweza kushinda katika wewe. Umesema duniani, ulimwenguni mnayo ziki, jipeni moyo, lakini mimi nimeushinda ulimwengu. Kwa sababu tuna matumaini katika Yesu. Tunaamini ya kwamba na sisi kwa sababu ulishinda na Roho yako Mtakatifu yuko ndani yetu, nasi tutashinda kama vile wewe ambaye Yesu ulishinda. Baba Mungu wa mbingu na nchi, ninaomba neno lako likawe faraja katika familia hii. Watie nguvu, wasaidie Bwana. Neema yako ikawe kubwa kwenye maisha yao. Washike kwa mkono wako wa kuume, kama vile ulivyosema kwenye kitabu cha Isaya ule mlango wa 41 mstari wa 10, umewaambia wasiogope, maana Mungu uko pamoja nawe. Umesema wasifadhaike, maana wewe ni Mungu wao. Utawashika kwa mkono wa kuume wa haki yako, lakini Bwana umesema utawasaidia. Hichi ni kipindi ambacho wanahitaji msaada wako Bwana. Ni kipindi ambacho wanahitaji kuona neema yako, wanahitaji kushikwa kwa mkono wako. Mungu, ukiwashika kwa mkono wako, ile fadhaa na kufadhaika ndani yao itaondoka Bwana.